Senators wale wamebaki.
Bana beru, bana beru bibutere, mirembe bosi, mukhaye mai mulayi Teresa Atuko nende bana bobo bosi nibongoswangwa nende Mheshimiwa Oparanya, Mheshimiwa Raila Odinga, Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, Profesa ndugu yangu George Wajackoyah, ndugu yangu Eugene Wamalwa nende bikhuli bandu bosi. Nimekuja hapa kwa jukumu ya kuleta rambirambi zangu na kutoa sadaka yangu kwa janga la maafa ya leo. Na nikisimama hapa, ninajua niko na jukumu ya kuzungumza kama kiongozi kutoka taifa yetu ya Kenya. Na chenye ninataka kusema ni hivi kwamba Mheshimiwa Raila, Mheshimiwa Kalonzo, we are at a turning moment in the history of the Republic of Kenya. And because of this, the children have come out, but there is no child mwenye anakataa mzazi. Vile sisi kama wanaseneti tumeona mkituelekeza vile mnafikiria, we are reflecting on it, na ukweli ni kwamba katika seneti wenzangu wako hapa, we will do all it will take to make sure that Kenya yetu ibaki Kenya. Nikisema hivi, najua president amechukua hatua, na hiyo hatua yenye president amechukua, kuna ile ambaye imebaki. Tunaomba rais kwamba Your Excellency, vile umevunja baraza lako la mawaziri, watu watarudi nyumbani, wataulizwa maswali na jamii zao. Sisi kama watu wa mkoa wa Magharibi, President William Ruto, tunakuomba utuletee wanaume wawili hapa nyumbani, tunataka tuwaulize maswali. Tunataka utuletee Wetangula atoke Nairobi akuje, utoe Mudavadi atoke huko akuje. Tunataka kuwauliza maswali. We want, wewe sikia mtoto Mluhya, mtoto Mluhya sikia. Tunataka tufanyishe Mheshimiwa Musalia Mudavadi interview, atuambie wakati nchi ilikuwa inadhihirika, inaharibika, yeye alikuwa hapo wapi kama advisor wa President William Ruto. Number two, we want Mheshimiwa Wetangula kuja hapa Kakamega, tumuulize airport ya Kakamega mbona aling'oa akapeleka Bungoma. Tunataka Wetangula tuambie mbona immigration office aling'oa kutoka Kakamega akapeleka Bungoma. Your Excellencies, ile maneno yenye ilitamkwa na rais, kila mtu aajibike. Rais amesema bibi yake, bibi ya Mudavadi na bibi ya Wetangula na bibi ya pesa wapate pesa ya mabwana zao. Ndio naomba governors wetu, Simba Arati, chunga bibi yako. Otuoma, chunga bibi yako. Orengo, chunga bibi yako. Na wewe Barasa, Barasa, sikia vizuri sana. Umetumia 200 million shillings ukapatia bibi yako, amekula kama bibi yako. Tutakuita Nairobi utueleze ilikuwa sheria gani, katiba gani yenye wewe ulitumia kupatia bibi yako pesa yetu. Bali oye! Ndio mimi namaliza kumwambia kwamba hatuwezi ruhusu Vijana wetu wadogo wapoteze maisha yako kwa sababu sisi tumezembea kazini. Ndio mimi ndio mmoja wao ya watu wa kwanza nimetangaza mapema, yule mtu mwenye amezembea kazini akiwa gavana hapa Kakamega, Fernandes Barasa, nitatoa yeye, nitatoa yeye vizuri kabisa. And it is not if. Bali oye! Barasa tawe! Barasa tawe! Wela mlinde. Kibarua iko, kibarua iko. Sasa niko na ndugu zangu waheshimiwa. Wa kwanza ni mheshimiwa kutoka Ukambani, Mheshimiwa Wambua. Wambua, hii inaitwa Kakamega, the only gold mining and bullfighting community.